Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV? Mimi Nashon TZA, ripota wako nguli kabisa wa mambo ya kimichezo, na hapa leo tuko kuletea habari za kimichezo ambazo zinapatikana nchini Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania pia tunagusa. Siku ya leo niko kukuletea tetesi za usajili ambazo zinaendelea hapa nchini katika klabu ya Simba Sports Club, ambapo sasa Simba wanahusishwa kumsajili aliyekuwa winga wa Power Dynamos msimu uliopita Joshua Mtale. Tunajua Joshua Mtale alikuwa ni winga wa Power Dynamo, ambapo walishindana sana katika ligi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo sasa Joshua Mtale alikuwa ni winga wa Power Dynamo, aliwasumbua sana Simba. Ila sasa kutokana na kurudi kwa mwekezaji wa Simba Mo Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, amesema atasimamia usajili katika ustandard ambao unatakiwa, ambapo Mo sasa ameanza na huyu Joshua Mtale kwa kumsajili huyu winga, ambapo tu kinasubiriwa ni kwamba yeye aweze kufika Tanzania na kusaini mikataba yake, kandarasi yake mpya ya miaka 2 katika klabu hiyo ya Simba. Nikusii sasa mwana sports, mwana michezo, mshabiki wa mpira wa Simba, wewe sasa uweze kusubscribe channel yangu hapo hivi ili uweze kupata taarifa za kimichezo mara baada tu tunavyoziweka hapa Nashon TV. Mimi Nashon TZ, kwa leo sina la ziada, nipende tu kutakia wakati mwema na majukumu mema. Pia usahau kunifollow katika mitandao ya kijamii ambapo Instagram utanipata kama Nashon_TZ, Facebook pia utanipata kama Nashon_TZ. Tuwe pamoja kuangazia yale ya kimichezo zaidi. Mara baada pia kuweka hapa, mimi nitakuwekea kama ilivyo ada, kama ilivyo shughuli yangu mimi sio ndogo, nitakuletea habari za kimichezo ambazo nazihitaji. Kwa leo nimeishia hapo. Habari ya Joshua Mtale tayari ni mwana Msimbazi. Kwa hiyo wana Simba mjipange tu kwa ajili ya kufurahi. Asante, asante tena, nikukaribishe tena kwa wakati mwingine.